Masuala mazima ya migogoro ya ardhi, migogoro ya ndoa, mirathi, jinai, madai, matunzo ya watoto, ajira na mengineyo. Kwa hivyo basi, mwananchi yoyote yule ambaye yupo nyumbani sasa hivi ana mgogoro wake wa ndoa au wa ardhi au wa ajira au matunzo ya watoto, afike kukutana na hii timu, kwa sababu timu hii ya utekelezaji wa kampeni hii ya Mama Samia imejumuisha wataalamu mbalimbali, wakiwepo wataalamu wa masuala mazima ya ardhi, mawakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, watu wa dawati la jinsia na maafisa maendeleo. Hawa wote wameaminiwa kuja kutatua kero hizi za wananchi. Kwa hivyo basi, mimi kama kiongozi wa hii timu ninawasihi na ninawaomba sana wananchi watumie hii fursa ipasavyo. Yaani waamini ya kwamba changamoto zao zitakuja kutatuliwa wakizileta katika kwa wataalamu hawa. Lakini pia ningependa kuelezea kwa namna gani hii timu itaenda kufanya kazi katika ngazi ya vijiji na mitaa. Ni kwa kupitia mikutano. Tunatarajia kupita katika vijiji kufanya mikutano ya hadhara, tutapita katika maeneo ya masoko, katika vijio vya bodaboda na kwa wajasiriamali. Kwa hivyo basi wajiandae, wakae mkao wa kula, watumie hii fursa vizuri. Timu hii itafanya kazi kwa namna mbili. Kwanza kabisa itakaa katika mikutano hii ya hadhara, tutatoa elimu, tutasikiliza kero pamoja na changamoto mbalimbali. Lakini baada ya hapo kutakuwa kuna nafasi ya kila mwananchi ambaye ana kero yake ambayo anaona hii ni binafsi, kukaa na mtaalamu pembeni kabisa kwa faragha, kuongea shida yake na kupata ufafanuzi. Kwa hiyo ni watoe tu wasiwasi wananchi, hata kama mtu ana kero yake inamhusu mtumishi yoyote, pengine ngazi ya halmashauri au ngazi yoyote ile, ufaragha utakuwepo na tutazingatia sana swala zima la ufaragha. Kwa hiyo wananchi ni watoe tu wasiwasi. Tutakuwa tunatoa huduma kwa njia ya mikutano, kwa namna ya hadhara, lakini baada ya hapo tutakuwa na kipengele cha kukaa na mwananchi na mtaalamu pembeni ili azungumze kero yake ambayo yeye anahisi ni binafsi au anahisi inaweza karibu mahusiano yake na watumishi wa ngazi mbalimbali za serikali.